Iqra FM.
Kwa utaratibu wa serikali akapata uhamisho kena Morogoro, akaja mwingine aliyekuwa Dar es Salaam amekuja hapa. Sasa yeye bila kulifuatilia na umakini na nini na nini, kuuliza historia yake, watu wale wakafanya maandamano ya kijanja kijanja, wakaenda oh, sisi tumefungiwa, hatuna, tuna mikopo, tuna ajira ya watu tunao, tutawalipa nini? Bwana mkubwa akaamua waachieni wafanye kazi zao, ila mkae nao muone vipi. Sasa ile iliwavunja moyo wale watendaji, wakaacha, hawakuwafuata. Na bahati mbaya mkuu wa mkoa hakuuliza mmefikia wapi. Jana nilikuwa kwa mkuu wa mkoa kueleza kero, na hili nalo nimemweleza, lakini kama halikutekelezwa tutamsubiri Mama Samia, inshallah atakuja Mwanza siku yoyote ile, na tutapata nafasi tumueleze, na tuna ushahidi. Ili kabrasha hili limejaa mabarua ama nini, malalamiko limejaa kuanzia mwaka 2016 limejaa. Mimi naitwa Jarufu Hamudi Kulindwa, mkaaji wa Nyamanoro, wilaya ya Ilemela. Sisi tunaishi karibu na hili jengo la Rock City Mall. Tuna dhiki kubwa sana ya kupigiwa kelele usiku na disco. Kuna watu wanafanya biashara hapo, wanauza pombe, wanauza chakula, lakini pia wanatoa burudani kwa wateja wao. Wana vibali vya serikali, lakini vile vibali vinaeleza kwamba anayepiga pale muziki lazima apige ndani ya ukumbi, na ule ukumbi uwe na vifaa vya kuzuia sauti isitoke nje, ili wanaozunguka maeneo yale wasipate bughudha. Kuna wazee wagonjwa, kuna wanafunzi, hata kwa usalama tu. Mtu unaweza kuwa unavunjiwa mlango, unapiga kelele, mwenzako asikusikie kwa sababu ya kelele za muziki. Sasa swali hili tumeweza kupigana nalo tangia mwaka 2016, lakini bado hatujafanikiwa. Na wanaotukwamisha zaidi ni wasimamizi wa sheria. Sheria ipo ya mwaka 2004 inaeleza kila kitu, lakini wasimamizi wa sheria hawataki kwa maslahi yao. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Juzi juzi hapa makamu wa rais alikuja kwenye ziara ya kikazi kuangalia maendeleo, na wakampangia kuongea au kusalimiana na wananchi pale Buswelu. Tukalimweleza nani makamu wa rais swala hili, na akatoa maagizo kwa mkuu wa mkoa aliyekuwepo Adam Malima kwamba ufuatilie hilo swala kama lipo, mchukue hatua. Haiwezekani watu wao wanakaa wanakesha hawapati usingizi. Adam Malima alishirikiana na wenzake wanaofahamu kulifuatilia, wakadhibiti, wakawafungia hawa ambao waliona wanakiuka. Alafu baadaye kwa utaratibu wa serikali akapata uhamisho kena Morogoro, akaja mwingine aliyekuwa Dar es Salaam amekuja hapa. Sasa yeye bila kulifuatilia na umakini na nini na nini, kuuliza historia yake, watu wale wakafanya maandamano ya kijanja kijanja, wakaenda oh, sisi tumefungiwa, hatuna, tuna mikopo, tuna ajira ya watu tunao, tutawalipa nini? Bwana mkubwa akaamua waachieni wafanye kazi zao, ila mkae nao muone vipi. Sasa ile iliwavunja moyo wale watendaji, wakaacha, hawakuwafuata. Na bahati mbaya mkuu wa mkoa hakuuliza mmefikia wapi. No. Juzi tena hapa mkurugenzi aliwafungia kaski eti kwa kukiuka taratibu za leseni. Kwa muda wa miaka 2 wamekuwa na kiuka taratibu za leseni. Hivi utendaji wa serikali siku hizi ukoje? Mtu anakiuka taratibu za leseni miaka 2, unamwacha ana operate tu. Na ndugu yangu hapa, agizo lile la makamu wa rais linatekelezwa, yeye anakurupuka tu. Waachieni. Hivi siku hizi nidhamu ya serikali imekuwaje? Makamu wa rais anaagiza hiki, wewe unakuja unatengua tu. Hatari kubwa hii. Hii ni hatari. Hatundagi hivyo, ni hatari kubwa sana. Sasa mimi jana nilikuwa kwa mkuu wa mkoa kueleza kero, na hili nalo nimemweleza, lakini kama halikutekelezwa tutamsubiri Mama Samia, inshallah atakuja Mwanza siku yoyote ile, na tutapata nafasi tumueleze, na tuna ushahidi.
Ili kabrasha limejaa mabarua ama nini, malalamiko limejaa kuanzia mwaka 2016 limejaa. Na wakuu mkuu wa mkoa analo, DC analo, mkurugenzi analo, OCD analo, RPC analo, waandishi wa habari wanalo, TAKUKURU wanalo. Hakuna kinachofanyika. Sasa tutakwenda hivi kweli kama wataka na sisi tu riot tufanye maandamano? Haiwezekani. Kitu kama hiki yeye cha kukemea tu. Mbona wanapokuwa wamekosana kosana wenyewe wanawazuia na wale wanafunga. Wakipatana wanawaruhusu. Wakigombana wanawazuia na wao wanafunga. Sasa ni vichekesho. Ni vichekesho. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tu tunasaidiana. Mimi nashukuru kwa kuja kuniona kwa hili, kwa sababu waandishi wa habari wengi tumekuwa tunaita wanaogopa. Wanakwepa. Sasa nashukuru kwa ujasiri wenu. Hatujavunja sheria ya nchi wala haya ni mawazo yetu. Na ni vizuri
Tofauti labda na kuziona ngazi za juu zaidi, uongozi wa juu, labda nyinyi kama wananchi na pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa au kata kwa ujumla, mshawahi kukaa na kulizungumza hili?
mara nyingi sana. Mara nyingi sana.
Madiwani na
Diwani tule naye hajitambui, hajielewi. Yeye ameegemea kwa huyo kaski, hajitambui yule kijana. Waliomfikisha pale ni wananchi. Sasa wananchi wana kero, anaona hawana maana. Anaona mwenye maana yule anayempa supu na chapati pale hotelini ndio anamuona wa maana. Yeye hajitambui. Tulifanya mkutano wa DC aliye staff, alikuja tukafanya naye mkutano na majina yetu yapo hapa na barua yetu iko hapa. Hiyo aliifanyia kazi mpaka akamfungia yule kijana. Alipomfungia yule kijana akaleta ujeuri, alimtia ndani siku mbili kwa mujibu wa sheria na taratibu za utawala. Akaja Chalamila, wakamuwahi, sio alimwambia nini, akamwita DC, wakaja hapo Rock City, kuna nini hapa? Kumbe kishapata habari na kisha amekuja na maamuzi yake mfukoni. Hapa kuna hiki, kuna hiki. Sasa kuanzia leo endelea. Na kama kuna mtu yeyote atakusumbua, namba yangu ya simu hii nipigie simu. Maamuzi gani hayo? Sasa tuna shida kuelewa wakubwa wetu hao wanakuwa na haraka ya maamuzi. Wale wanaonyanyaswa wala hawaulizwi. Kwa sababu kukiwa na mgogoro kati ya huyu na huyu, ukitaka kuwa msuluhishi mzuri, waite wote. Huyu aseme na huyu aseme, uwasikilize. Alafu fanya maamuzi. Lakini unasikia upande mmoja tu. Unasikia upande mmoja tu. Hatuendi hivyo. Na uongozi ni dhamana. Uongozi ni dhamana.
Iqra FM.